Katika gwaride la kijeshi la China, moja ya picha zilizozua gumzo kubwa duniani ni kuonekana kwa makombora makubwa ya Dongfeng 5C DF-5C yakisafirishwa juu ya magari ya kijeshi. Kwa macho ya kawaida, linaweza kuonekana kama chuma kikubwa kilichosimama kimya, lakini kwa ulimwengu wa kijeshi na kijiografia, DF au Dongfeng 5C ni alama ya heshima ya nyuklia ya China, ishara ya uwezo wa kulipiza kisasi endapo taifa hilo litashambuliwa. Safari ya Dongfeng, yani EastWind kwa Kiingereza, ilianza mwishoni mwa miaka ya 60 baada ya China kufanya jaribio la kwanza la bomu la nyuklia mwaka 1964. Uongozi wa Mao Zedong na baadaye Deng Xiaoping uliona ni lazima taifa hilo liwe na kifaa cha kuaminika cha kuzuia hofu, yani nuclear deterrence. Dongfeng au DF5 ya kwanza ilizinduliwa miaka ya 71 hadi 75 ikiwa na uwezo wa kusafirisha kichwa kimoja cha nyuklia hadi umbali wa kilomita 12,000. Baadaye DF5A mwaka 1981 iliongezewa umbali na usahihi. DF5B ya mwaka 2015 ilianza kutumia teknolojia ya MIRV, ikimaanisha Multiple Independently Targetable Reentry Vehicles, ikimaanisha kombora moja linaweza kubeba vichwa kadhaa vya nyuklia na kuvielekeza malengo tofauti. DF5B ya mwaka 2015 ilianza kutumia teknolojia ya MIRV, yani Multiple Independently Targetable Reentry Vehicles, ikimaanisha kombora moja linaweza kubeba vichwa kadhaa vya nyuklia na kuvielekeza malengo tofauti. DF5C ambalo sasa ndilo gumzo ya mtaa linaonekana kuwa toleo lililoboreshwa zaidi, likibeba idadi kubwa zaidi ya MIRVs na likiwa na urefu wa umbali unaoshangaza. Sifa kuu za DF5C ni kama kombora hili ni Intercontinental Ballistic Missiles ICBM. Ina urefu wa zaidi ya mita 30 na uzito wa tani 183. Kombora hili linatumia mafuta ya kionevu, yani liquid fuel, tofauti na makombora mapya mafuta imara kama DF41. Umbali wa kombora hili ni hadi kilomita 12,000 hadi 15,000, ikimaanisha inaweza kufika Marekani bara, Ulaya yote kwa ujumla na hata sehemu kubwa ya dunia. Kichwa cha nyuklia kinabeba hadi MIRVs 10 hadi 12, kila kimoja kikiwa na nguvu za megaton, ikimaanisha kichwa kimoja cha nyuklia kinaweza kupiga malengo 12 tofauti. Kombora hili lina usahihi karibu ya mita 500 hadi 80, ambacho ni kiwango cha kutosha kwa silaha za nyuklia. Dongfeng 5C au DF5C ni muhimu kwa sababu kihistoria DF5C ni moja ya alama za taifa lililojibeba. Katika enzi ya vita baridi, Marekani na Urusi ndizo zilizotawala anga ya ICBMs. China ilihisi kudharauliwa, lakini DF5C inathibitisha kuwa sasa Beijing ina silaha ya kulinganisha. Kisaikolojia, kombora hili linaonekana hadharani kwenye gwaride si kwa bahati mbaya. Ni psychological warfare, kuonyesha mataifa mengine hasa Marekani kwa Beijing inaweza kulipiza kisasi kikubwa endapo itavamiwa na nyuklia. Kijeshi, mchanganyiko wa umbali mrefu, uzito mkubwa na uwezo wa kubeba vichwa vingi vya nyuklia unafanya DF5C kuwa kituo cha ulinzi wa kimkakati, yani strategic deterrence ya China. Wachambuzi wengi wanajiuliza kwa nini China bado inashikilia DF5C wakati ina kombora jipya zaidi, yani DF41 linalotumia mafuta imara na linaweza kuzinduliwa kwa haraka. Kile ambacho natakiwa kufahamu ni kwamba DF5C ni kubwa, nzito na inahitaji maandalizi marefu kabla ya kurushwa. Lakini uzito huo huo unairuhusu kubeba MIRVs nyingi zaidi, kuanzia 10 hadi 12. Huku DF41 ni nyepesi, ya haraka kuzindua na inafaa sana kwa mashambulizi ya kushtukiza, lakini huenda ikabeba vichwa 3 hadi 6 pekee vya nyuklia. Kwa hivyo, DF5C hubaki kuwa ngome ya nguvu za nyuklia, wakati DF41 ni upanga wa kushambulia ghafla katika mashambulizi ya kushtukiza. Athari za kijiografia la kombora hili kwa Marekani, Pentagon inajua wazi kuwa DF5C inaweza kufika New York, Washington au Los Angeles. Hii inazua mjadala mkubwa kuhusu ufanisi wa National Missile Defense NMD ya Marekani. Kwa Urusi, hata kama Moscow na Beijing ni washirika, Urusi pia inaliona kombora hili kama ishara ya ushindani wa muda mrefu katika teknolojia ya kimkakati. Kwa majirani hawa wawili, yani India na Japan wa Asia, DF5C ni kumbusho kuwa China inaweza kutumia nguvu kubwa ya nyuklia endapo migogoro ya kikanda itazidi kupaa zaidi. Kwa dunia nzima, ujumbe unaotumwa ni kwamba kwa kuwepo kwa DF5C, mizani ya nguvu za nyuklia sasa ni ya mataifa matatu: Marekani, Urusi na China. Hii inavunja kabisa mfumo wa zamani wa bipolar nuclear order.
Ili kuzuia makombora kama DF-5C, Marekani na washirika wake wamelazimika kuwekeza mabilioni ya dola kwenye Ground Based Mid-Coast Defense GMD huko Alaska na California, THAAD na Aegis BMD kwa washirika wa Asia, Satellite Tracking Systems kwa kugundua kurushwa mapema, lakini wachambuzi wengi wanasema kuzuia MIRVs zaidi ya 10 kwa kombora moja ni kazi ngumu kabisa. Je, DF-5C ina nafasi gani katika mkakati wa China? Silaha hii ni sehemu ya kile kinachoitwa Nuclear Triad ya China. Moja, ICBMs, yani Intercontinental Ballistic Missiles kama DF-5C na DF-41 kwa mashambulizi ya mbali. Mbili, SLBMs, yani Submersible Launched Ballistic Missiles, makombora ya nyuklia kutoka manowari mfano JL-3 kwa mashambulizi ya kulipiza kisasi kutoka baharini. Na tatu, bombers, kumaanisha ndege za kivita zenye mabomu ya nyuklia, ingawa kwa China hii bado ni dhaifu. Kwa hivyo DF-5C ni kigao cha uhakika cha kulipiza kisasi, yani second strike capability, ikihakikisha kwamba hata kama China itashambuliwa kwanza, bado itaweza kujibu kwa nguvu kubwa. Dongfeng-5C si tu chuma kikubwa kinachobebwa na lori kwenye gwaride, ni alama ya hadhi ya kijeshi na kisiasa ya China. Kwa kombora hili, Beijing inasema wazi, China si taifa la kuchezewa, bali ni nguvu ya tatu ya nyuklia duniani. Hata kama teknolojia mpya kama DF-41 na hypersonic CJ-1000 zinaibukia, DF-5C hubaki uti wa mgongo wa ulinzi wa nyuklia wa China, kielelezo cha urithi wa miongo kadhaa ya utafiti na kujitolea kwa taifa hilo kufikia usawa wa mataifa makubwa. Kwa ulimwengu unaokumbwa na ushindani wa kijeshi, uwepo wa Dongfeng-5C, yani DF-5C, unaleta kumbusho kubwa. Amani ya kimataifa mara nyingi haidumu kwa diplomasia pekee, bali pia kwa kivuli cha silaha za nyuklia zinazoweza kufuta miji mikubwa kwa kubonyeza kitufe kimoja.